Na mimi natambua watu wangu, watu wa chama kubwa cha ODM nimeona pale. Tuanze kujiandaa sawasawa kwa shughuli ya uchaguzi wa ODM kuanzia grassroots. Na mimi najua tukijipanga sawasawa, chama cha ODM ni chama kubwa. Tutaendelea kushirikiana na viongozi wote ili tuimarishe chama chetu. Ifikapo mwaka wa 2027 kura itapigwa, na sisi kura yetu ni kura ya maendeleo. Sawa sawa. Na nyinyi wote mmejionea hapa leo, tumekuja kumaliza propaganda ambayo ilikuwa Chemuche wote. Makolembolea. Na mimi nashukuru sana mkulima wetu Emmanuel ambaye ametukaribisha hapa, na hii ndio jinsi ya kumaliza propaganda. Abandu bandi baliwo muchemuche muno shibekhoyere mbole county tawe, kwa sababu walikuwa wanasikiza vitina na propaganda wanasiasa. Lana watu makano Emmanuel atakuwa anavuna, na hao nimewaambia waende kwa wale wanasiasa wabaile sisi chakula baada ya miezi 3. Tumekubaliana hapo? Wewe ukiambiwa chukua mbolea ya kaunti uende weke kwa shamba, na wanasema oh, mbolea ni mama China. Inzala inatoka yule huo. Wale wanasiasa ambao waliwaambia mwende mchukue, msichukue mbolea, mlazie wapo wapatie chakula. Hiyo ndio mimi nawaambia wale ambao kutumia mbolea ya kaunti. Leo ni siku ambayo tumekuja hapa na mimi nimefurahi, nimetembelea watu wa Chemuche, nimewakole ikasi. Mambo ya kilimo tulisema wananchi wa Chemuche wote Malava mzima tutafukuza njaa, and the only way kufukuza njaa ni kupanda mahindi, uikhonyere mbolea. Tumewaletea mbegu, saizi tumeleta mbolea ya top dressing. Mzee mbukule mbolea sawa sawa. Mambo ya vitina na propaganda mruleyo wandu banje Malava. Emanyire Kakamega County tunategemea kilimo, na sisi kama county ambayo inategemea kilimo haswa abandu Malava, the only way ya kufukuza njaa mbore nokola shina nokulima. Malava ano mlinde ikhabi, karibu tunamaliza dairy plant yetu ya kule Tumbeni. Nemanyire before the end of this year, Rais alisema atatupatia cooling plants hapa ili to commission officially our dairy factory in Malava. Ambapo kama municipality, mimi nilitangaza wazi that Malava mnaenda kupata municipality status mwaka huu. Mwaka nyola municipality, tutaleta banks hapa, tutaleta maji hapa, amakoa ka stima, barabara za lami, all those will be financed mwaka huu baada ya kupata municipality status. Nefwe kwakhola khurio, kwanza board of management khuzikhurera municipality manager tutaandika hapa, board members 5 of them bazokhurula Malava sub county. Na hiyo ndio kazi ambayo tunataka kufanyia wananchi. Mambo ya barabara, mimi nilikuja hapa mwenyewe nikatembea all the 60 wards. Malava ndachena wards zote, ward 7. Nikilaunch barabara ya 10 kilometers, saizi kazi inaendelea. Na nyumba wala mbo baraza ya walange kazi tawe. Ndaliano kule Chombeli tukilaunch mambo ya maji. Na nikasema kila ward uzorama maji ili wamama wetu wenye maji kumulyango, na hiyo ndio shughuli ambayo tunaenda kufanya for the next 3 years. Na mambo ya siasa tumesema tulimaliza mwaka wa 2022. Sasa hizi ni wakati wa maendeleo, sawa sawa. Jamaa ambao wanataka siasa wangoje in 2027 na wakuje wote. Bakunyole ta. Kuna wengine weekend walikuwa wanaanza kuringa wanasema oh, Barasa amehama, oh, Barasa sijui amefanya nini. Mimi naambia Cleophas, wewe kuja haraka ujipange sawa sawa. Ikifika mwaka wa 2027 kura ambazo ulipata Malava, you will not even get 10% of those votes. Kwa sababu sisi siasa yetu ni maendeleo, na saizi watu Malava ni akachendano almost 15 times. Na mimi nitaendelea kurudi hapa.
Kwa sababu tuliamua kufanya kazi, kufukuza njaa, kuleta maendeleo ya barabara, kuleta maendeleo ya shule ECDs tunajenga, ambao ke lami nilisema barabara yetu ya hii Malava Tumbeni tunaenda kumaliza, ya Shitire tunaenda kumaliza mwaka huu, na hiyo ndio kazi ambayo mlinifanyia ili mimi nikuje hapa kuwatendea kazi bila kuangalia misingi ya siasa. Ola msiasa kwa mala lande nyira bandu banje ba Malava, tufanye kazi, tuachane na propaganda za wanasiasa ambao hawana mwelekeo.